Lam, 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 hebu amka. Umenifanyia nini?
Kwani Shu, una tatizo gani?
Kwa nini umenifanyia hivyo? Nimekukosea nini? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Nimekukosea nini Lam?
Shu, mimi sijaona cha ajabu cha kufanya wewe labda ulie. Mbona jambo la kawaida tu hili Shu? Eh? Jambo la kawaida tu. Tatizo liko wapi?
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Shu.
Kwa nini umenifanyia hivyo Lam?
Shu. Embu basi. Embu basi.
Usinishike! Wewe unajielewa kweli? Umesahau kama mimi ni mke wa mtu?
Shu. Kuwa mke wa mtu sio tatizo. Huyo kawai tu. Ina maana hata ingechelewa kidogo mimi mwenyewe ningewahi, ungekuwa mke wangu.
Wewe
Sikia nikwambie kitu kimoja Shu. Wewe ni binamu yangu. Hata mimi pia nastahili kukuoa. Sasa tatizo liko wapi? Hebu tulia na acha.
ni hata usinishike. Mjinga mkubwa wewe. Kumbe ilikuwa jamaa yenu wewe na mama pamoja na shangazi, si ndio?
Shu, embu tulia.
Niache, usinishike nimekwambia.
Sikia Shu. Wala haikuwa hivyo. Ila unajua mwenyewe jinsi gani Shu ninavyokupenda. Shu, nimekukuzia sana lakini unashindwa kunielewa. Hii ilikuwa kama ni nafasi tu kwangu mimi. Ila nashukuru sana kwa kunipa pendo tamu sana.
Mama na shangazi, nimewaita hapa, kuna kitu nataka niwaambie. Kilichotokea jana sijui ni kitu gani. Nilipokuwa pale kwenye sherehe, mama aliniletea kinywaji. Baada ya kunywa kile kinywaji, nilijikuta sikumbuki tena chochote. Nimeamka asubuhi najikuta nimelala na Lamu na ameshaniingilia bila ridhaa yangu.
Hamu? Kakufanyaje?
Amenibaka.
Kakubaka?
Ndio.
La moyo? Haya, kakubaka lini?
Lamu mimi nilimwambia akukalize pale, lakini sio kwamba aje akubake mwanangu.
Sasa unafikiri tunafanyaje?
Msijifanye hamjui mama. Haiwezekani. Kile kinywaji ulinipa wewe mama. Kwa nini leo mnasema hamjui?
Kile kinywaji mimi sijaweka kitu chochote, eh? Niliweka tu kama kisungula kidogo ili uje uchangamke nawe, kwa sababu tangu ulivyokuja pale ulikuwa umekaa tu umejikunyata na ile shughuli wenzio wote wanachangamka, wewe umekaa umejikunja pale.
Kata mkono.
Nikaona itakuwa sio vizuri, nikaona bora nikanunue kisungula kile nimimine kidogo, mwanangu, najua ukinywa na wewe unachangamka, timbwili timbwili pale la asha ngedere.
Upate kuchangamka.
Haya, leo wewe mkuja kuyafanya hivyo ili kunitia mimi ubaya kwa sababu gani? Mimi sikupanga mwanangu iwe hivyo, sikupanga kabisa.
Wifi, uso wakati wa kulaumiana. Si unanielewa? Cha kukifanya sio mwanangu, na kuomba ili swala liwe la siri.
Unifichie aibu yangu. Umenielewa sijui? Ili swala siri yetu watu hao watatu, wewe, mimi na mama yako. Si unanielewa mwanangu? Eh? Maana mambo kama akija kusikia mumeo itakuwaje? Naomba unifichie aibu. Nifichie aibu. Jamani, Lamu mtoto ana balaa huyu. Lamu ana balaa wifi.
Sasa mimi nitafanyaje shangazi? Nitamwambia nini mume wangu?
Mke wangu siku hizi ndio mwili.
Kwa nini?
Hizo nguo mbeka tangu sana.
Ah, nimechoka bana. Unajua nimeshafua nguo zingine zipo kule. Nitazimalizia hizi baadaye. Sinaona hali ya yenyewe.
Labda nizifue mimi hizo. Kwa hiyo ninavyokufahamu sasa hizi ufui ngo.
Nitazimalizia bana.
Nakumbuka mke wangu. Kesho nitaenda shule, ndio?
Ndio.
Na mimi ndo natoka naenda safari ya mwanamke wangu, sawa? Ila ninachokuomba mke wangu, nadhani unafahamu maisha yetu tunaishi mimi na wewe, itikadi tulizokuwa nazo mimi na wewe, sawa? Naomba unitunzie heshima yangu kuna kwenda. Sitaki nisikie unakunywa pombe, sawa?
Ndio.
Wewe ni mwanamke mwenye heshima zako, sawa? Na mpaka nimekupenda wewe kwa sababu najua jinsi ulivyo, umeelewa? Sihitaji ukacheze ngoma, ni muziki, sawa? Pia naomba unitunzie penzi langu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Naomba usijali kwa hilo na sitoenda kinyume na maamuzi yako.
Mimi wewe nakuamini, ila hii kama niangalizo kama ni mke wangu, sawa? Mimi najua uwezo
Sawa. Hamna shida mume wangu, nimekuelewa vizuri.
kwenda. Ah, ndio mimi sina shida. Sijajua leo mama maandalizi gani sijui.
Mimi hapa ndo nataka niende kwanza nikapike, nikirudi ndo nimalize hizo shughuli zingine.
Hebu fuata mtoto. Sawa.
Haya.
Nakulia nini?
Chochote.
Siri mwanangu ni siri mie, hii siri ya watu watatu.
Mama, mimi nitafanya nini?
Sikiliza mwanangu, shangazi yako kashasema.
Ah, Lama mwanangu.
Sawa, sisi kustiri, lakini alichokifanya Lamu sio kizuri.
Sio kizuri kweli.
Mimi sijapendezewa kabisa na hiyo.
Binamu yake jamani, Lamu mwanangu huyu mtoto mimi sura yangu nitaiweka wapi? Makubwa, yani Lamu kumbaka ndugu yake. Ulinzi mwanangu, mlinde ndugu yako ndo kukuchukua kukutusa tutusa. Makubwa haya. Twana balaa huyu.
Ndo kilichotokea. Nisamehe mume wangu. Na hata huyu mtoto wa mume wangu,
Kama sio mtoto wa mume wako, ni mtoto wa nani?
huyu mtoto ni wa Lamu.
Unasemaje wewe?
Ndio maana kila siku mume wangu unasema mtoto amefanana na mjomba wake, ni mtoto wake.
Mke wangu, haya yote uliyatafuta wewe kwa kutaka kumpa mwanetu huyo jamaa. Haya, hamna kitu. Jogoo apange mtumbwi. Tasa. Kwa hiyo nimekupa binti yangu mzuri, matumizi yake ndio hayo. Umechukua mwanangu, nimekuozesha wewe, ukampa mwanaume mwingine amtumie mwanangu. Kwa hiyo utamu wote kaona mtu mwingine, si ndio?
Hapana baba, yeye hahusiki na chochote.
Bangwe, wewe mtu wa wapi? Mbona baradhuli? Unashindwa kumtumia mke wako, unampa nani?
Baba, baba. Baba, inatosha. Nasema hivi, matusi yako yanatosha kunitukana. Mimi nilijali, najifahamu nilivyo. Ila nasema hivi, kuanzia muda huu Mama, naomba unililaze. Dada nililaze. Mama mkwe, chukua mwanenu. Ninachomaanisha si mke wangu tena.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo. Naomba nisamehe mama, naomba nisamehe mume wangu, naomba nisamehe.
Kwa hiyo baba mkwe umepita sisi ndio kututukana, si ndio maana?
Ah, hebu subiri kwanza. Mimi hapa kinachonishangaza kitu kimoja. Wewe huyu mkeo, na kama mkeo kila siku mnalala kitanda kimoja, mnalala wote, mnaamka wote. Leo iweje tena eti mimba itoke nje, leo aambiwe mtoto sio wa kwako? Hivi wewe hiyo inakuingia akilini kweli mkwe?
Alikuwa mke wangu na si mke wangu kwa sasa. Kama mapenzi nimemfanyia sana, sina la kuongea. Nikitoka huko.
Ndio. Umesikia maneno ya mwanangu?
Unamsikia?
Haya, unasemaje? Nichukue mwanangu niondoke?
Mimi sina cha kuongea. Kama mwenyewe mwenye mke wake ametamka na maneno kama yale, nitaongea nini tena?
Mke wangu atatoka mtu ndani na panga. Chukua mwanetu tutoke.
Mama.
Mama,
Mama, naomba nisaidie mamangu, baba nisaidieni, nampenda mume wangu.
Sasa mimi nikusaidie nini? Maana haya yote umeyakoroga mwenyewe. Eh? Kama ungeamua kunyamaza kimya tu haya yote yangetokea. Wewe si ndio umeyakoroga, umetaka uitie watu.
Hapana mama,
Ndio ulichokitaka ndio hicho mwanangu.
mimi sitaki maneno mengi tena. Wewe ushaachika, kwa hiyo tuondoke nyumbani. Sijui unanielewa? Mtu akitoka na panga hapa, nyanyuka. Koga hapo kuja kupeleka mambo ya mama, kuna majambo mengi nasikia mtaani. Kikweli mimi hayakunipendeza. Tunaonekana tuna mambo machafu machafu mengi. Watu nawasikia wanazungumza, kuna familia zingine zinapandana kama kuku. Manake mimi natukanika, naonekana mimi kuku kwa maasi yako unayofanya. Sasa unajichukuliaje kama wewe mzazi? Kwa hiyo unajiona mimi ni mpumbavu, si ndio?
hapana baba, mimi sihusiki kabisa na wala sikufanya yote kwa dhamira yangu.
Unagombana na mumeo ili kuja kunitia aibu hapa mtaani, nionekane mimi sina maana au sina uwezo vizuri kuwalea watoto wangu. Eti unajiona wewe unaswali nini wewe? Wewe unaswali nini Firauni mkubwa wewe?
Baba, mama yeye ndo anajua kila kitu, yeye ndo aliniwekea kinywaji na hicho kinywaji alichonipa ndo kilikuwa kina kilevi.
Kwa hiyo mama yako anajua kila kitu, si ndio?
Ndiyo baba.
Sasa mimi nitamkomesha. Tena nikwambie jambo moja. Nitapokutana na mama yako, wallahi wa billahi, kama talaka haimuhusu sijui, kama hajaniambia maneno mazuri ya kuniridhisha katika kichwa changu, talaka inamuhusu.
Hapana.
Tena na wewe nikwambie, ukirudia Mungu toka hapa.